Kusini kwa Mashariki, Mheshimiwa Babu Owino.
Haya, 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 vijana ria, vijana ra, wazee tirim, wazee tialala, warembo ha, wamama mwe, bwana wewe ni mama unapiga mwe. Sawa sawa, leo ni leo, asemaye kesho. Leo ni leo, asemaye kesho. Siku ya leo tunataka tuambie watu wa Mukuyuni, leo tumefika hapa Mukuyuni. Nataka niwaelezee kitu. Hii serikali ilipokuwa ikitaka uongozi, walikuja kwenyu, walikuja hawakukuja, na wakaongea vizuri, hawakuongea vizuri. Walisema elimu itakuwa bure, ni bure sio bure? Walisema matibabu itakuwa bure, ni bure sio bure? Walisema vijana watapewa kazi. Mko na kazi siku ya leo? Wangapi wako na kazi hapa nione kwa mkono? Wangapi hawana kazi hapa nione kwa mkono? Mimi najua hapa Mukuyuni kijana hana pesa, mama hana pesa, kijana anaweza tamani kufa, lakini kijana hana hata pesa ya kununua kamba ya kujinyonga nayo, kwa sababu serikali iliwaambia nawapatia kazi na hawakuwapatia kazi. Kwa hivyo, ili tuondoe hii serikali, tunataka maandamano. Ili kazi ikuje maandamano. Ni nini ilitoa wazungu Kenya? Ni nini ilitoa wazungu Kenya? Ni nini iliwapatia multi-party system? Ni nini iliwapatia katiba mpya? Ni nini ilifanya Ruto asiongeze ushuru? Ni nini ilifanya Gen Z wafaulu? Ni nini ilipatia Mbadi kazi? Ni nini ilipatia Wandayi kazi? Ni nini itakupatia kazi? Ni nini itasaidia wamama? Ni nini itakupatia matibabu ya bure? Ni nini itafanya pesa ya elimu itoke? Kwa hivyo maandamano mzuri mbaya, maandamano mzuri mbaya. Wacha nione kwa mikono watu ambao wanasema maandamano. Jambo la pili, saa hizi tunaenda uchaguzi. Saa hizi tunataka vijana wachukue kura. Saa hizi usisimame hapa na useme ya kwamba unataka serikali itoke na wewe mwenyewe hauna risasi ya kutoa serikali mkononi. Na risasi ya kutoa serikali hii mbovu ni kura yako. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Mimi nikiwa hapa tunasema ni babu kwa saa, babu kwa saba, bila babu ta, bila babu ta, na baada ya baba ni ba, baada ya baba ni ba. Hadi saa hizi ndio wanatuambia ya kwamba Wakamba ni wabaya. Wakamba mlianza kuwa mbaya siku gani? Wakamba mlianza kuwa wabaya siku gani? Mlipigia kura, mlipigia Raila Amolo Odinga kura mwaka wa 2013. Mlipiga mkupiga? Mkapiga 2017, mlipiga mkupiga? Mkapiga 2022, mlipiga mkupiga? Kwa hivyo Wakamba wabaya wazuri, Wakamba wabaya wazuri. Sasa tunasema ya kwamba ili hii serikali itoke, wewe kama Mkenya lazima uchukue kitambulisho na lazima uchukue kura. Tunaelewana vizuri? La mwisho, pale Nairobi tumekuwa na shida ya flooding. Maji imeua watu, na kwa nchi pia nzima kuna mahali ambapo maji imeua watu. Kule Nairobi tuna gavana ambaye ni ovu sana. Gavana anatuambia ya kwamba ataleta ndovu, ndovu akunywe ile maji yenye iko na flood. Ni ujinga si ujinga? Ni upuzi si upuzi?